Habari mpenzi mtazamaji wa Swahili TV pamoja na Adelink TV. Tukiwa mubashara kutokea katika viwanja hivi vya Nane Nane mkoani Morogoro. Ni maonyesho ya Nane Nane kanda ya Mashariki ambapo SEEDCO nao wameweza kushiriki katika maonyesho haya. Maana tumeona miaka mingi nao wamekuwa wakishiriki, lakini mwaka huu pia wamekuwa ni washirika wakubwa sana, ambapo mkuu wa mkoa amepata nafasi ya kutembelea hapa. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Chalamila ameweza kutembelea hapa. Lakini hapa tuko na Bwana Shamba. Ni Bwana Shamba vile?
Yes, ni bwana shamba wa SEEDCO.
Bwana Shamba wa SEEDCO.
Yes.
Sasa ningependa ujitambulishe jina, alafu mwisho wa siku sasa utuambie wewe hapa umekuwa mshiriki. Kikubwa unachokifanya hapa ni nini? Tunaona kuna mahindi. Majukumu yako wewe kama bwana shamba ndani ya SEEDCO ni yapi?
Sawa. Kwa majina anaitwa Paul Samson Mazigo, ni bwana shamba wa SEEDCO wa mkoa wa Morogoro na mikoa ya Pwani. Hapa tulipo tupo kwenye maonesho ya Nane Nane kanda ya Mashariki ambayo yanafanyika mkoani Morogoro, na hapa tupo kwenye banda la SEEDCO na hii ni shamba darasa letu la mahindi la SEEDCO kama tunavyoona. Kama ulivyoniuliza, mimi kwa upande wa SEEDCO ninashughulika na kitu kimoja, ni kufikisha elimu ya mbegu bora za SEEDCO kwa wakulima ili waweze kupata tija ya kilimo ambacho wanakifanya. Yes.
Okay. Tumeona ndani humu kuna watu wengi sana ambao wana vitu kama vya kwenu, mbolea kama za kwenu. Tofauti lakini na SEEDCO, mbolea nyingine. Labda utofauti wa SEEDCO na watu wengine hasa ni nini?
Kidogo labda nisahihishe, sisi ni kampuni ya mahindi, sio mbolea, ni mahindi.
Mahindi, okay. Mahindi.
Mbolea ni tunafanya nao kama partners kwa ajili ya kupata mahindi mazuri kama haya ambayo unayaona kwenye shamba. Utofauti wa SEEDCO na makampuni mengine, kwanza SEEDCO ina aina mbalimbali za mahindi kwa sababu kwamba nchi ya Tanzania imegawanyika katika kanda tofauti. Kuna sehemu kuna mvua chache, kuna sehemu kuna mvua za wastani na kuna sehemu kuna mvua nyingi. So SEEDCO tuna mbegu za mahindi ambazo zinaweza kustawi ukanda wa chini kabisa kama Dar es Salaam. Tuna mbegu ya Sungula ambayo inakomaa siku 60 ambapo huwezi kuipata kampuni nyingine, unaipata SEEDCO tu.
Okay.
Umeshaona? Lakini tuna mbegu kwa ukanda wa juu, kwa mfano Songea, mkoa wa Ruvuma, Iringa, Mbeya, inaitwa Tembo ambayo pia inaweza kuvumilia hali ya hewa ya kule. Kule kuna mvua nyingi, kuna baridi, kwa hiyo mahindi ya kule yanachukua muda mrefu. So tuna mbegu ya Tembo pia ambayo huwezi kuipata kampuni nyingine ambayo ina mavuno mengi kwa ukanda wapi wa juu. Lakini tuna mbegu kama tunavyoweza kuona hapa, tuna pundamilia 555, tuna tumbili 419, tuna Simba 657 ambazo zinastawi katika ukanda wa kati, mvua za wastani. Umeshaona? Kwa hiyo tuna mbegu za kuanzia ukanda wa chini mpaka ukanda wa juu. Huo ndio tofauti wa SEEDCO. Lakini pia utofauti wa SEEDCO tunasema kwamba mavuno bora yanaanza na mbegu bora. Na mbegu bora inatoka wapi? SEEDCO.
Okay.
Umeshaona? Kwa hiyo mavuno bora unayapata wapi? Kwenye kutumia mbegu za SEEDCO. Ukiangalia mahindi ya SEEDCO tofauti wake na makampuni mengine, ili upate mavuno mengi, wakulima wanakuwa na notion tofauti kuhusu mavuno mengi. Lakini mahindi ya SEEDCO kwa mfano nikikata hindi lolote hapa, naweza nikatolea mfano hili. Umeshaona?
Kata watazamaji wetu nao waweze kuona.
Unaona kwa mfano hili hindi. Utofauti wa makampuni wa mbegu yetu na makampuni mengine, sisi SEEDCO mbegu yetu gunzi lake huwa ni dogo, punje ni kubwa.
Okay.
Umeshaona? Na mkulima umeshaona, gunzi la mbegu ya mahindi ya SEEDCO ni dogo kwa mbegu zetu zote, lakini punje zinakuwa kubwa.
Muonyeshe kabisa mtazamaji aweze kuona. Hapo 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 hapo. Tunaliona.
Umeshaona? Sasa mahindi mengine unaweza kukuta ni kubwa likiwa bado halijatolewa haya maganda. Kumbe kikubwa ni gunzi, sio punje.
Kikubwa ni sio punje, ni sahihi kabisa.
Ni gunzi, sio punje. Sasa maana ukienda kwenda kupukuchua mahindi unajikuta kwamba mbona nilikuwa na mahindi makubwa lakini mavuno nimepata machache.
Ni sahihi.
Hiyo ni namba moja. Lakini namba nyingine, kitu kingine, mahindi ya SEEDCO ukiangalia yote, hata hili nikilichukua liwe limetoka dogo kutoka labda na hali ya hewa, lazima hindi la SEEDCO lijaze kutokea chini mpaka juu.
Okay. Mpenzi mtazamaji,
Linatokea chini kama unavyoona. Lazima lijaze kutokea chini kama unavyoona mpaka juu. Lakini pia namba ya mistari ya mahindi, SEEDCO ina mahindi yake yana mistari mingi ukilinganisha na mahindi ya makampuni mengine. Huo ndio tofauti wa SEEDCO. Kama nilivyosema, gunzi ni dogo kama unavyoweza kuona, lakini punje ni nyingi.
Ni sahihi mimi. Naona.
Namba za mistari ukihesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12.
12. Ni Sahihi kabisa.
Ukienda kwenye mbegu ile ya tembo ina mistari hadi 15 mpaka inakaribia 17.
Mbegu ya tembo sasa, ambapo mahindi ni mengi.
Mbegu ya tembo. Mahindi ni mengi. Kwa hiyo utofauti wetu ni kwamba tuna mavuno mengi kwa sababu namba za mistari ni mingi, lakini gunzi ni dogo ukilinganisha na punje. Na sisi tunaamini kuwa mkulima anataka hii punje kwa sababu ndio mavuno yake.
Okay. Sawa sawa.
Lakini pia kuna mahindi mengine ya makampuni mengine au ya watu wengine unakuta hapa hivi liko wazi halijajaa. Lakini mimi nimekufunulia hili unaliona kwamba limejaa kutokea chini mpaka juu.
Limejaa kuanzia chini na unakuta makampuni mengine labda ndio yale unakuta hapa kuna kama kipara, mahindi hayajaota.
Hajaota.
Hii ni kutokana na kampuni ya mbegu au?
Kuna sababu nyingi, sio kampuni ya mbegu. Wakati mwingine ni lishe. Lakini inaweza kapewa lishe, lakini kwa sababu nature yake sio ya kutokea chini, ikajaza mistari lakini mahindi yanakuwa hayajatokea chini.
Haijatokea chini.
Kipara sana sana ni lishe ambayo ni mbolea.
Okay.
Lakini kutokea huku chini paka juu umejaza paka kama hivi. Sasa hiyo ni aina ya mbegu.
Yaani aina ya mbegu.
Lakini gunzi kuwa dogo au kubwa pia ni aina ya mbegu.
Okay.
Yes.
Sawa sawa.
Kwa hiyo huo ndio tofauti wetu wa Seed Co na makampuni mengine.
Labda wapenzi watazamaji, niwaambie tu kitu kimoja kwamba unapotaka kulima ni lazima uhakikishe, kwa sababu unapofanya kilimo automatically kwamba unapoteza fedha nyingi sana. Lazima upate mbegu yenye uhakika, upate kama hawa wataalamu wa Seed Co, hawa ndio wanaweza wakakutengenezea kitu kilichokuwa kizuri. Sasa neno lako kwa wakulima na uweze kuwapa fursa, watakuja kuja vipi Seed Co, watapata vipi huduma ya Seed Co, fursa ya kwako.
Namba moja, Seed Co kwanza, fursa ya kwanza ambayo tunaitoa, tunafundisha wakulima. Tunawafuata katika vijiji vyao walivyo. Lakini hata wale wa mjini tunawafuata mijini walipo. Tuna programu ya kufundisha wakulima kabla ya msimu wa kilimo. Tunapitaga sehemu mbalimbali tunawafundisha mafunzo ya kilimo, kilimo bora cha mahindi, lakini pia na mboga mboga tunafundisha kilimo bora cha mboga mboga. Tukiingia kwenye msimu wa kilimo, kama ni msimu wa kilimo cha mahindi pia tunaweka mashamba darasa sehemu mbalimbali. Tuna mashamba ambayo yanakuwa ndani ya vijiji, lakini tuna mashamba ambayo yanakuwa katikati kwenye mabarabara, wanaopita waweze kuona, wakulima walio barabarani waone. Tukishamaliza ule msimu wa kilimo, mahindi yakienda kwenye mavuno, pia tunaenda kwenye mafunzo mengine kuwakumbusha. Mnakumbuka mwanzoni tuliwafundisha kwamba mahindi ya Seed Co yanatoa kiasi hiki. Tunafanya kwa vitendo na wakulima, tunavuna, tunawaonyesha kwamba tulisema gunzi ni dogo, unaona mavuno yake, mistari yake ni hii hapa. Tunawahesabia ni mahindi mangapi unaweza ukapata labda debe moja. Tunachukua tunapukuchua kwa pamoja, wanajifunza kwa vitendo. Ndio fursa ambayo wakulima wanaweza kuipata kutoka kwetu. Lakini fursa nyingine ni kupata mbegu iliyo bora.
Mbegu
Iliyo bora. Sisi tunasema kwamba mavuno bora lazima yaanze na mbegu bora.
sahihi.
Unaweza ukawa na vitu vyote, lakini kama huna mbegu bora huwezi kupata mavuno bora, haiwezekani.
Ni hasara tu. Ni sahihi. Ni sahihi.
Na mbegu bora tunasema inatoka wapi? Seed Co.
Na hapa kuna mbegu, naona kwamba kuna mbegu tofauti tofauti. Kuna muona pale kuna kama sio nyani, sio yule, kuna punda. Mna mbegu za aina gani hapa kiufupi?
Sisi tuna mbegu kama nilivyosema za ukanda wa chini, ukanda wa kati na ukanda wa juu, lakini tumezibainisha kwa kutumia namba na wanyama.
Kati na juu, sawa. Okay.
Utaona kwa mfano hii hapa, hii ni pundamilia 555.
Ya punda mfano. Ikiwa na maana gani, kanda gani?
Ikiwa na maana ya kwamba hii 555 kwa sisi ni mbegu ambayo ni ya ukanda wa kati.
Okay.
Umeshaona? Lakini ukienda kule hivi kule mwishoni kwenye shamba letu kule kuna mbegu inaitwa kwa mfano hii hapa ni tumbili 419. Umeshaona?
Tumbili 419.
Na yenyewe ni ya ukanda wa kati na ukanda wa chini.
Okay. Ile ya chini.
Kule hivi tuna sungula. Sungula ni sungula 303, manake ni ya ukanda wa chini. Sasa tunatumia namba na wanyama kuweza kuwatambulisha wakulima kwamba hii namba ni kubwa, kwa hiyo inaweza kulima labda namba hii na 555 ni namba ya katikati kwetu, kwa hiyo ni ya ukanda wa kati.
Okay.
Sungula namba 303 ni ukanda wa chini.
Chini, okay.
Tembo 719 ukanda wa juu.
Ni ukanda wa juu.
Unaona namba inavyozidi kuongezeka na mnyama anafanyeje?
Okay. Anapanda.
Tafasiri yake ni kwamba pia hata siku za kukaa shambani mbegu inaenda inafanyeje?
Inapanda.
Inaongezeka.
Okay.
Lakini kitu kingine tumeweka namba na wanyama. Kuna mkulima hawezi kusoma. Hii 555 anaweza asiione.
Ni sahihi.
Ila pundamilia akafanyeje?
Akaiona.
Ameiona hapa kwenye 88, akienda dukani anamwambia mwenye duka naomba pundamilia. Kwa yule ambaye anaweza kusoma anaweza kusema naomba pundamilia 555.
Okay. Na tano. Anajua kabisa pundamilia namba yake ni hii.
Anajua ni 555. Kwa yule asiyeweza kusoma tunaamini anaona.
Okay. Ni sahihi.
Atasema naomba pundamilia 550.
Na tano.
Kwa hiyo Seed Co tumeziweka mbegu zetu kwa tumezitambulisha au kuzibainisha kwa kutumia namba na wanyama.
Tukiwa na maana ya kwamba mnyama anapokuwa mdogo namba yake inakuwa ndogo, siku zake za kukaa shambani ni chache.
Ndogo Chache, eh?
Kadri mbegu inavyozidi kukaa muda mrefu utaona namba inafanyaje?
Inapanda.
Na ukitokea kule kuja huku namba zilikuwa zinaenda zinaongezeka kwenye shamba letu, ukiangalia paka mwisho tuna 650 na ngapi? Na saba. Na tuna hiyo 719 kwenye shamba letu la hapa hatujaipanda, lakini ndio mbegu yetu kubwa.
Kubwa, okay.
Yes. Kwa hiyo sisi ni Seed Co, lakini tofauti na mahindi pia wakulima tumewaletea mbegu ya alizeti inaitwa LG.
Alizeti. LG.
LG tuna mbegu ya alizeti ambayo pia tunaamini pia serikali inapigana sana kupata mafuta.
Hebu tukaione kwanza.
Tunaweza kwenda kuiona alizeti. Wakati huo tunaangalia hizi namba za mbegu zetu kama unavyoona 555.
515.
Ehe. Tuna 657 tumeiona ni Simba, mnyama anaenda anaongezeka.
Ambayo ni Simba hiyo. Okay, nimeona hiyo.
Tungeweza kuweka ile tembo ungeiona pale, lakini kwa bahati mbaya kwa sasa hivi hatukuipanda hapa. Kwa hiyo yenyewe ni 719 na mnyama ni tembo.
Okay.
Yes.
Okay.
Alizeti tulionayo ni hapa inaitwa LG 50 74 5. Hii ni mbegu mpya ya Seed Co ya alizeti kama unavyoiona. Sifa zake, inapokomaa inainama.
Inapokomaa inainama.
Inainama.
Okay.
Hii ni sifa nzuri kwa mkulima anaitaka. Kwa nini inainama? Hii inaepukana na mashambulizi ya ndege.
Okay.
Ingekuwa inasimama tu hivi ilikuwa ni rahisi kushambuliwa na nini?
Na ndege.
Lakini unaiona imeinama yenyewe baada ya kukomaa.
Okay.
Umeshaiona? Kichwa chake ni kikubwa kama unavyokiona. Kichwa chake ni kikubwa. Unaona, na imejaza.
Na hiyo ndio alizeti yenyewe hiyo.
Haina mapepe, ndio alizeti yenyewe hii.
Okay.
Haina mapepe kama unavyoiona.
Okay.
Unaiona pote hapa. Bado inaendelea kukomaa. Unaiona kama unavyoiona.
Nimeiona.
Inaitwa LG.
LG.
Na ina mavuno mengi, ina wastani wa kilo 800 mpaka 1500 kwa ekari hii, kwa ekari moja.
Moja.
Sasa utofauti wa hii, unajua wakulima lazima waelewe. Hii ukamuaji wake wa mafuta ni kilo 65 mpaka 70 unapata lita 20. Kilo 70, kilo 65 mpaka kilo 70 za hii alizeti unapata lita 20 za mafuta. Umeshaona? Sasa kama utapata wastani wa gunia 8 ambazo ni kilo 800 au ukapata 1500, kilo 1500 ambao ni gunia 15. Kwa hiyo utahesabu kila kilo 70 unapata lita 20.
Kila kilo 70 lita 20.
Unapata lita 20. Mwingine anaweza kuambia kama ni hivyo sisi mbegu yetu inatoa gunia 20 kwa ekari. Lakini je, ni kiasi gani kitanipa lita 20 za mafuta?
Okay.
Hiyo ndio pia wakulima wanatakiwa waiangalie. Kwa sisi ni kilo 65 mpaka 70
Kilo 65 mpaka 70.
unapata lita 20 za mafuta. Yes.
Mpenzi mtazamaji, ilikuwa ni faida moja kubwa sana kutokea hapa Seed Co katika viwanja vya Nane Nane. Mimi niseme tu kwamba sina la ziada. Elimu tumeweza kuipata. Namba za simu za ndugu zetu ni kama hizo tunavyoziona hapo chini. Tunaweza kuwapigia kupitia namba hizo kwa ajili ya kuweza kujipatia mbegu bora kabisa za alizeti, mahindi na mbegu nyingine ambazo wao binafsi wanazo. Ukipiga namba hiyo utapata maelezo ya kutosha zaidi. Mimi niseme kaka, nashukuru sana. Sina la ziada, ila na imani watazamaji watapiga simu kwa kujipatia bidhaa tofauti.
Karibu sana. Asante sana.